Shughuli katika mamlaka ya kitaifa ya usalama wa barabarani NTSA zilitatizwa na waandamanaji walioandamana wakilalamikia ongezeko la ajali humu nchini. Waandamanaji hao wakiongozwa na maafisa wa chama cha usalama barabarani na chama cha vidhibiti mwendo barabarani wakielezea wasiwasi wao kutokana na kuongezeka kwa vifo barabarani licha ya kuwa na mamlaka hiyo iliyo na jukumu la kuwalinda Wakenya. Walifanya maandamano nje ya makao makuu ya NTSA eneo la Milimani hapa Nairobi na baadaye waliwasilisha ombi lao kwa Wizara ya Barabara na Uchukuzi katika eneo hilo. Haya yanajiri huku mkurugenzi mkuu wa sasa wa NTSA George Njao akitarajia kutamatisha hatamu yake mwezi Disemba mwaka huu.
Kila saa, kila siku tunasikia ajali, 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 na huyu mkuu wa NTSA hatoki. Sasa tunataka atoke nje atu address, ndio sasa tukienda home tuende tukijua hakuna ajali ingine itatendeka.
Hizi ajali zote ambazo zimetokea ni ajali ambazo zinaweza zuiwa. Petition yetu, it is very clear, tunasema the board of directors wachukue jukumu wa advertise kiti ya DG. By next week tunataka kuwa na acting DG hapa.
Magari haifanywi inspection. Unaenda unatoa 4,000, unapewa certificate ya kwamba gari yako iko certified, inaweza tumia barabara. Hii ni mambo gani? Na kuna watu hapa wanakula mshahara, na kuna watu hapa wamepewa hiyo tajriba ya kulinda wananchi wa Kenya. Enough is enough. Huyu mtu atoke kwa hii ofisi. Ujumbe wetu ni mmoja, ya kwamba DG together with all the fraternity hapa waende. Ukiona DG ametepetea, hata waziri hakuna kitu anafanya.
Kwingineko, vijana